Unakumbuka ile shughuli ya majuzi ile kile vile vijola tulivyokuwa tumeshona kama vimenakishiwa nakishiwa juu hivi vile vizuri. Sio unakumbuka ile shughuli?
Mese, una mambo mengi.
Dada, tena nina mambo mengi na sijapoa. Hapa ninapokuambia nina jambo langu. Tena nakwambia sasa hivi ndo nimekumbuka. Ingia ndani shoga yangu, ukanipe hicho kijola leo nina jambo langu tena muda huu.
Kijola tena.
Ukanipe dada, nyanyuka ukanipe.
Mese bwana, kila siku nachukua vijola vyangu naondoka navyo.
Mimi na wewe tunagombana kisa kijola?
Ah.
Mimi na wewe udugu wetu kisa kijola ufe. Twende bwana we.
Mese bwana, ah.
Wala hata msishangae kitu chochote kile. Hichi nilichokikamata hapa ni kiumbe hatari sana, tena ni kiumbe ambacho kinatisha sana. Kwa macho yenu ya kawaida hamuwezi kuona wala hamuwezi kutambua chochote kile. Huyu jina lake aliyotambulisha kwamba anaitwa Masogange, lakini huo ni uongo. Wala hata haitwi Masogange na wala sio binadamu. Huyu jina lake anaitwa Luzna. Nimtie na konzi kabisa, anaitwa Luzna. Hili ni jini linakaa chini kabisa kwenye bahari, kwenye miamba ya bahari. Huyu ni mfuasi wa malkia wa kijini ambaye jina lake anaitwa Nirubi, ambaye ni jini hatari sana na ni jini mwenye roho mbaya sana. Nilikupa hii nikakwambia hii ni kinga ambayo itakulinda siku zote za maisha yako, lakini umeivua. Kitu ambacho hukijui, hii hutakiwi kuivua hata siku moja. Pindi utakapoivua hii utakuwa umepoteza kabisa maisha yako. Sasa nasemaje? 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 Huyu mimi ninapotea naye, ninaondoka naye. Tulia Zuchu. Yaani wewe nakuona kama Zuchu tu, halafu umekutana na simba. Sasa njoo hapa tuyayuke. Mwachie. Nimesema mwachie. Kwa usalama wako nimesema mwachie. Ah, usitake nicheke halafu nikaonyesha haya mapengo yangu. Ah, usitake nicheke nikaonekana nimekudharau kwa sababu nitagumia. Lakini kitu ambacho hukijui wewe, mimi hamniwezi hata kidogo na hamnipati hata kidogo. Halafu kitu ambacho hukijui mimi nakujua vizuri, yani kama vile nimekuzaa mwenyewe. Kwa sababu huyo Luzamaya uliokuwepo naye hapo najua kama ni wewe, lakini hata huyo Honzo uliyekuwepo naye hapo najua pia kama anatoka kwenye mwili wako. Lakini hata huyu mrembo Zuchu niliyekuwepo naye hapa ambaye wewe umempa jina umemuita Luzna, pia yeye mwenyewe yupo kwenye mwili wako. Kwa hiyo hawa wote watatu wanatoka kwenye mwili wako. Hiyo siri mimi ndo naijua. Halafu hivi kweli wewe uweke watu watatu kwenye mwili wako, Umweke huyu kwenye mwili wako, na huyo mzee na makotikoti yake pia anakaa kwenye mwili wako, ndio maana unakuwa kibonge. Nashangaa kwa nini kuna jini kibonge. Wewe ndo jini wa kwanza kukuona kibonge. Yaani mimi na uchawi wangu wote sijawahi kuona jini kibonge, lakini wewe ndo jini wa kwanza. Umefanana na yule shangazi yake Mbosso wa kule Kariakoo anaodaiwa na TRA yule. Halafu kitu kingine ambacho nataka nikushauri, wewe ni jini gani unayeteswa na mapenzi? Kwa nini unamharibia yule msichana wa watu ndoa yake? Lakini nataka tu nikuahidi kitu kimoja ambacho ukijui. Hutafanikiwa kuolewa na Mkojani kama mimi nipo. Fyoko. Halafu na nyinyi majini wa kiume kazeni sauti kama ya shule. Kameenda. Baby, very story. I'm single. I'm single again. Rakata, rakata, rakata. Ekete, rukutu. Rakata, rakata, rakata. Eke. Kwani na mabega? Kwani na mabega? Kwani na mabega? Hello. Ile jini ni bonge lakini mzee lina nguvu. Walizani wataniazili, walizani watanikomoa, Mungu amenipa msitiri.
Ofa Kinafina Mfinengwe. Unapopewa maagizo kuna mambo mawili tu. Cha kwanza, sikiliza kwa makini maagizo ambayo unapewa, na cha pili, fuata maagizo uliyopewa. Kwa nini umekaidi?
Sijakaidi bro, lakini
Kwa nini umeshindwa kutekeleza majukumu niliyokupa?
yule ni kakaangu, alafu kama unavyojua kwamba damu ni nzito kuliko maji.
Kamugisha,
Mlijuaje jina langu?
maagizo yametoka mbali sana, sio mbinguni, labda chini ya bahari, sehemu ambayo hakuonekani kwa satellite wala darubini. Umeshindwa kuyatekeleza.
Sijashindwa,
Kwa nini umeshindwa kutekeleza maagizo ambayo mimi nimekupa?
nitatekeleza bro.
Hivi unafahamu kama wewe ni mdogo sana kwangu? Una miaka mingapi wewe?
33.
33. Shida yenu wanadamu, mwili mdogo lakini mnajiona wakubwa sana.
Kwa taarifa yako, mimi na miaka 650. Baba yangu ana miaka 50,000. Pia na babu yangu mwezi ujao anatimiza miaka 100,000. Sasa kwa nini nakupa majukumu unashindwa kutekeleza? Kamugisha
Hapo pakubwa bro.
pakubwa eh? Sasa kwa kuwa hapo ni pakubwa na umeshindwa kutekeleza majukumu ambayo mimi nimekupa, nataka nikuoneshe jambo moja tu. Sasa unijui vizuri. Asmi Luzamaya Armin Al-Bahari.
Maana yako ni ipi?
Naitwa Luzamaya, natokea baharini. Sasa kwa kuwa umeshindwa kufanya majukumu niliyokupa na kunyoosha, yeah, naenda kukunyoosha.
Nyumbani. Bro, naomba dakika moja tu. Dakika moja tu. Naenda kumkana yule mjinga.
Kamugisha, muda umekwisha.
Bro, sijachelewa. Bro, sijachelewa. Nampenda sana mke wangu. Nampenda sana mke wangu bro. Lakini ukiachana na hilo, mke wangu ni mtihani mkubwa sana. Sana sana. Sina cha kujibu kwenye familia yake bro. Naomba nibadilishie mtihani, lakini sio mtihani huo bro.
Unampenda mkeo? Ungekuwa unampenda mkeo, ungeharibu masharti. Hivi unajua kama umeharibu masharti Kamugisha? Kamugisha, hata nikupe lisaa zima Kamugisha halitoshi. Halitoshi.
Mungu ananiua.
Hapana mke wangu.
Ananiua.
Aufi. Mimi nipo mme wako. Aufi mke wangu.
Bahari inapokea kila aina ya takataka. Na kila takataka ni mali ya bahari. Sasa huyu ni mali ya bahari. Hii ni takataka.
Mume wangu nakufa.
Kamugisha, muda umekwisha.